Walikuwa wanajulikana kama manabii, walikuwa wanajulikana kama walimu, kama ambavyo unaweza ukajulikana kupitia profession yako, unaweza ukajulikana kupitia gift yako, kipawa chako. Lakini walipofunga na kuomba na kuanza kutafuta Mungu, Mungu anawaambia miaka yote mlikuwa mnafanya hapa kama manabii na walimu, mlikuwa mna waste time. Kuna kazi ambayo nimewaitia. Ina maana kumbe unaweza ukaenda mbinguni, muda umefika, ukafurahi, umefanikiwa, alafu unafika kule anakuambia hujawahi kuanza hata assignment yako, hata hatua moja uliyokuifanya. Ni hasara namna gani? Kwa sababu mafanikio katika ufalme hailinganishi umemzidi nani, inalinganisha umekamilisha namna gani kitu Mungu alichokuitia. Ina maana unaweza kuwa umezidi watu wote, lakini mbele za Mungu you are absolute failure katika kitu alichokuitia. Ndio maana Yesu anasema wengine watakuja watasema tulitoa pepo, tulifanya miujiza, atasema mimi siwajui. Kwa nini? Haufanikiwi kwa sababu you are too much anointed. Unafanikiwa kwa sababu you accomplish what God has called you to do. Ndio maana Yesu alisema imekwisha, maana yake I have finished the work. Paulo anasema I have run the race, I have fought a good fight, I have finished the race. Nimekamilisha kile ambacho nimeitiwa. Na huwezi kukamilisha kitu ambacho haukifahamu. Musa alikuwa anaenjoy huko ikulu miaka 40, anafurahia maisha. Mungu akamwambia hiki sicho ulichokuitia. Ukisoma kwenye Ibrania anasema akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Maana kama ilikuwa ni profession yake, akasema no, mimi sio engineer kuanzia leo. Mimi sio mwalimu kuanzia leo. Akasema akagundua ana kusudi ambalo Mungu amemuitia. Mungu amekuitia kufanya nini? Mungu amekuitia jambo gani? Palipo na kusudi lako ndiko kuliko na mafanikio yako. Watu wengi sana wanatafuta elimu shuleni, alafu wanasahau kwamba kile kilichowafanya Mungu awaitie ni kikubwa kuliko kile walichokisomea darasani. Your vision is bigger than your profession. Kile Mungu amekuitia kukifanya ni cha thamani zaidi kuliko hata kile ulichokisomea. In fact, ulichokisomea kinatakiwa kicompliment kwenye kile Mungu alichokuitia kukifanya. Kwa battle ya kwanza ulionayo ni kujitafuta. Kabla ulimwengu hauja kutafuta, lazima wewe ujipate kwanza ili ulimwengu uweze kukupata. Kwa hiyo ukiona hautafuti, ina maana hujajitafuta kwa kiwango cha kujipata. Hakuna mtu atakuita jina lako wakati wewe hulitambui jina lako mwenyewe. Wakati ya maono unatakiwa kuyafanya. Angalia hapo kanisa lilofanya. Yesu sema kanisa walifunga na kuomba wakalipata kusudi. Watu wengi wanachukulia kusudi jambo light sana. Anaweza akafunga na kuomba ili afaulu mtihani. Anaweza akafunga na kuomba ili apate mke, apate mume. Anaweza akafunga na kuomba kwa ajili ya biashara. Lakini wachache sana huwa wanafunga kulitafuta kusudi la maisha yao. Usichojua ni kwamba ukikaa nje ya kusudi lako, moja ya hasara unayopata ni kukosa backing of God. Unakosa ile msaada wa Mungu katika maisha yako. Na huwezi kuendelea mbele bila msaada wa Mungu. Ndio maana Paulo anasema na tuliendelea na nimeendelea mpaka hivi leo kwa sababu ya msaada wa Mungu. I continue until this day because of the help of God. Kwa cha kwanza unatakiwa kuhangaika nacho kwenye maisha yako, what is my calling? What is my purpose in life? Na hii vitu unatakiwa ipige ukiwa kijana, kwa sababu kuna vitu ukichelewa gharama yake ni kubwa sana. Mwangalie Musa. Musa anaanza kulijua kusudi lake, kulifahamu akiwa kijana tumuite wa miaka 40. Angalia gharama aliyoingia. Halijui vizuri, hajalitafuta vizuri, hajui aanzie wapi. Anaibuka tu siku moja asubuhi anapiga mtu anaua. Matokeo yake nini? Miaka 40 akapoteza tena kwenda kuchunga kule kwa mkwe wake. Miaka 80 ndio anakuja kuanza kutimiza kusudi lake. Sasa hapo ni mpaka Mungu amekujalia uishi muda mrefu namna hiyo. Maana yake nini? Ukichelewa kulijua kusudi lako, unachelewa kutimiza yale Mungu aliyokuitia kwenye mafanikio yako. Kuna mtu anaitwa Caleb, kama umemsikia na umemsoma kwenye Biblia. Kizazi cha wana wa Israeli kilichotoka Misri baada ya kumkosea Mungu, wote Mungu alisema wafe. Wote wakaishia jangwani. Wale waliozaliwa jangwani ndio ambao wakafika Misri. Lakini kuna watu wawili ambao hawakufa, Caleb pamoja na Joshua. Nimekwambia Joshua alipigana vita 31 akashinda, akapata urithi wake. Caleb kusoma akitoka kuchunguza nchi ya ahadi, hatumuoni tena kwenye Biblia. Caleb haonekani tena. Matokeo yake mpaka anafikisha miaka 84 hana urithi. Mpaka siku moja watoto wake naye wakaanza kumwambia Musa, na sisi pia Bwana alituahidi urithi. Musa akasema Amini, Yoshua akasema hapana, urithi haupati kwa kugaiwa, unapata kwa kupigana. Ndio akamwambia sasa na mimi nipe huu mlima. Akiwa na miaka 84 ndio anaanza kutafuta urithi wa maisha yake. Kwa nini? Vita unayochelewa kupigana nayo utasababisha upunguze uwezo wa kupata urithi ambao Mungu amekuitia. Kwa battle of identity. Unajuaje kusudi lako? Nitakupa njia chache. 3 P's. 1, your passion. Ni kitu gani kinagusa moyo wako? Kitu gani unakipenda kukifanya? Yesu aliumbwa kutumikia watu na kuhudumia watu na kuokoa. Ikafika sehemu mpaka anasahau kula. Wanakuja wanamuuliza, umekula tukuletee chakula? Anasema chakula nilacho mimi ninyi hamkifahamu. Kwa nini? Passion. He was lost in his passion. Asubuhi na mapema anaamka anaenda kuomba. Usiku watu wakiwa wamelala anapanda mlimani anaenda kuomba. He was passionate about what he wanted. Kitu gani ambacho ndani yako it is your passion? Passion ni indication kwamba Mungu amekuita kwenye eneo fulani. Kitu gani ambacho kinaamsha moyo wako? Ukikisikia, ukikiona, ukikifanya, you feel like naweza nikafanya kitu muda wote wa maisha yako. That is what we call passion. Kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usijali ni kikubwa kiasi gani. Usijali ni kigumu kiasi gani. Cha muhimu zaidi is it your passion. Ukikaa sehemu ambayo ni passion yako, there is nothing like drain of energy. Hautahisi kuishiwa nguvu. Ukisikia unaishiwa nguvu, unataka kupumzika kila saa, umechoka kila saa, perhaps it is not your passion. Watu wenye passion ya kucheza mpira, wanacheza mpira tunaona kila mwaka mpaka wanakuja wanastaafu because of their passion. Watu wenye passion ya kuimba, wanaimba mpaka wakiwa wazee. And you pay the money because of the passion. Unawalipa pesa kwa sababu ya passion yao. Mungu alivyo design maisha, nisikize vizuri, formula itakusaidia. Mungu alivyo design maisha ni hivi: fanya kitu unachokipenda kwa ubora sana na watu wakulipe kwa kufanya hiko unachokipenda wakati huo unakifurahia. Ndio maana anayeimba unalipa pesa kwenda kumuona, yeye anafurahia kuimba na wewe unamlipa kwa kufurahia kwake kuimba. Anayecheza mpira anaenjoy kucheza mpira, wala haoni kama anaenda kazini, anaona anaenda kufanya kitu anachokipenda. Lakini wewe unaweza kukuta na kukubaliana na mimi kwamba wako watu wengi leo wanaenda kazini huko wakiwa wamenuna asubuhi. Kwa nini? Wanafanya vitu ambavyo hawavipendi. Kuna research moja imesema kule Marekani watu wengi sana wanakufa siku ya Jumatatu kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Kwa sababu wakisha enjoy weekend wanagundua Jumatatu wanatakiwa kwenda kwenye eneo ambalo halikuwa ndoto yao, wanaenda kukutana na bosi ambaye hawataki kumuona sura yake wala vitu ambavyo wanaenda kufanya ambavyo hawakuwahi kutamani kufanya kwenye maisha yao. The battle of identity. What is your passion? Number 2, angalia potential yako. P number 2. Angalia potential yako. Kitu gani Mungu amekiweka ndani yako ni rahisi wewe kukifanya kuliko watu wengine. Kuna kitu. Samaki afundishwi kuogelea na mama samaki. Akizaliwa anaanza kuogelea. Ndege akizaliwa anaanza kujirukia. Kwa nini? There's potential in him. Kuna uwezo umewekwa ndani yake kumsaidia kufanya kile anachofanya. Kwa hiyo usijilazimishe kufanya kitu ambacho unajua hauna uwezo nacho. Naomba niseme, ni ngumu sana kuwa superstar kwenye eneo ambalo sio la kwako. Ni ngumu sana. Unaweza ukajitahidi, lakini if you don't have potential ndani, ni ngumu sana. Huwa tunafanya you maximize your potential. Potential haiingizwi ndani, una maximize ile ambayo tayari iko ndani yako. Kuangalia ni eneo gani ambalo una feel una potential ndani yako. Unajua kama mtu ana potential uimbaji, akiimba unajua huyu ana kitu cha uimbaji, sio? Na kuna wale akiimba unajua huyu ni kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo na wewe lazima ujiangalie, wewe ni kila mwenye pumzi au ni mtu ambaye una gift katika ile eneo. Sababu hata malaika Lucifer ambaye ni shetani, ukisoma description zake, he was talented and gifted in singing. Lakini na uhakika tukimwambia Mikaeli atuimbie, sijui atatoa sauti ya namna gani. Kwa hata katika malaika walikuwepo ambao wana potential tofauti na watu wengine. Usiige kile wengine wanachokifanya. Hapana. Fanya kile Mungu alichoweka ndani yako, utakifanya kwa urahisi na uta-attract watu kwa urahisi zaidi. Namba 3, pia tatu tunaangalia. Look at what you call your pain. Kitu gani kinakupain katika maisha yako? Pain inaleta kitu inaitwa burden. Inakupa mzigo ndani yako.
Kuna vitu ambavyo watu wengine wakiviona wanaviona kwa kawaida, lakini wewe ukiviangalia vinakutoa machozi, vinakupa huzuni. Unasema siku ningekuwa na hela ningefanya 1 2 3 4 5. Siku ningekuwa na mamlaka ningefanya jambo hili. It is a burden within your heart. Ndio maana siku moja Yesu anasema alipoangalia makutano akawaonea huruma, akauliza wanafunzi wake, mna chakula tuwapatie? Maana it was a burden. Ile burden ndio ilikuwa inaonyesha kwamba ameitwa kufanya nini. Ndio maana Paulo na Petro walikuwa na burden kwenye maeneo mawili tofauti. Paul alikuwa na burden kwa Gentiles, mataifa. Petro alikuwa na burden kwa Wayahudi. Kwa hiyo ile burden, kitu gani ambacho Mungu ameweka kama mzigo ndani yako ambacho kinakusumbua, wakati mwingine kinakukosesha usingizi, unasema I wish ningekuwa na mamlaka na uwezo wa kubadilisha hichi kitu. Kuna mtu mwingine akiona watoto wa mtaani anawapita tu kama kawaida, lakini wewe ukiwaangalia unasikia ndani yako machozi yanakutoka, unatamani ungekuwa na uwezo wa kufanya kitu kwa ajili yako. Maana yake nini? It's a burden God has put in your heart. Sasa usubiri kila mtu awe na burden kama wewe, hapana. Hiyo burden ulionayo lazima uanze mwenyewe kuitafuta na kuikimbilia na kuifanyia kazi wewe mwenyewe. Sema amen kama unaelewa. Maana yake kwamba kuna kitu au kuna mzigo Mungu ameweka ndani yako ambao mzigo unakuonyesha identity yako itakuwa wapi. So greatness yako, ukuu wako upo katika kujitambua wewe ni nani. Ukuu wako upo kwenye kujitambua wewe ni nani. Na uzuri ni kwamba hautengenezi kusudi lako, unagundua kusudi lako. You don't create your purpose, you discover your purpose. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nilikufahamu. Maana yake identity yako haijaanza na jina la ukoo wako. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kwa Biblia Kiingereza inasema I sanctified. Kuwa sanctified sio kufanya msafi. Kuwa sanctified is to be set apart for a special task. Maana yake nilikutenga kwa ajili ya kazi maalum. Biblia inasema and I ordained you to be a prophet unto the nation. Maana yake kumbe kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikuwa na ajenda inayokuhusu. Ndio maana mama yako na baba yako wanaweza wasikujue wewe ni nani. Wakakufikiri tu ni mtu wa kawaida, kumbe ni mtu ambaye umebeba majibu ya taifa. Kumbe ni mtu ambaye umebeba majibu ya kimataifa. Kumbe ni mtu ambaye una kipawa ambacho kitakuja kutikisa ulimwengu. Maana yake nini? Fanya bidii kutafuta jawabu. Who am I? Mimi ni nani? Nimekuja duniani kufanya nini? Mungu amenileta hapa kufanya. Usipokuwa na jawabu la hilo swali, utakuwa na a lot of struggle. Utakuwa unakimbizana vitu, alafu utakosa kitu kinaitwa satisfaction. Utakuwa hauna ridhiko la moyo ndani ya moyo wako.